Fatuma Kibadule ameninyooshea mtu kwa sababu huyu mwanamke sasa alikuwa anataka aniendeshe, eh? Kaleta pambo jingine Fatuma Kibadule. Oto sasa hivi nimeokoka, eh? Huyu hapa anataka anipande kichwani, hajui kwamba mimi ni mwanaume wake, hajui kwamba mimi ni baba wa familia. Baba wa familia anabidi awe na maamuzi. Wakati mwingine amekuwa akiniendesha, ananiendesha, eh? Sasa hivi akitaka aondoke, nina mbadala, Fatuma Kibadule. Yule mwanamke atantoa kamasi, lakini najua ataweka maisha yangu vizuri, kwa sababu huyu Happy hatonisumbua, eh? Yaani dawa ya wanawake kama hawa ni kuwatafutia wanawake wenzao ili kimbelembele chote kimuishi. Fatuma Kibadule, suluhisho la matatizo yangu, suluhisho la mdomo wa mke wangu. Asipojirekebisha sasa, nitaona, nitajua hicho ni kiburi chake cha kuzaliwa. Ah, bi mkubwa, naona leo umekuja kunifata mwenyewe bi mkubwa. Nilisema tu ado ado utaanza kunipenda. Eya, Mafuvu, kumbe nilikuwa naongea ukweli. Bi mkubwa, umependeza. Bi mkubwa, hizo nguo umenunulia wapi? Unajua mi nilikuchagulia skirt, nikajiuliza bi mkubwa ningeiletaje wakati umenitoa mdima. Bi mkubwa, unajua mi nakupenda, yani yale malavu yote niko nayo kwa moyo, nataka nikukatie, lakini bi mkubwa nilikuwa sija kusoma. Karibu kitaa bi mkubwa.
Hivi Mafuvu, unajua naweza nikakukamata nikikubana katika hii mikono yangu na iko kichwa chako kama porongo, nakwambia nitakumaliza, nitakumaliza Mafuvu, kwa sababu umezoea sana kunichezea. Unatangaza kila mahali sasa Joyce ni mke wako, mimi ni mke wako, mimi na wewe tuna utani Mafuvu, Mafuvu tuna utani, eh? We Mafuvu, utasafisha jina langu nakwambia, la sivyo nitakutafutia watu wakutandike mpaka ujikojolee. Umesikia Mafuvu? Mimi uwaga sifanyi mchezo, na mimi Joyce sipendi mtu ambaye ananichezea kila wakati. Nikishasema sitaki ni sitaki, sio kwamba unaniletea vitu vya kipumbavu. Umesikia wewe? Mimi ni sawasawa na mama yako, na ikiwezekana bibi yako kabisa, sio kijana mwenzako. Hayo mabangi ambayo unavuta ndo ambayo yanakupeleka mkiki mkiki.
Ah, bi mkubwa, kwani vipi tena bi mkubwa, eh? Si tulikubaliana bi mkubwa, ukanipa muda, mi nikajua unanifikiria. Basi bi mkubwa, kama wewe umechomoa basi poa, nipatie ule mtoto wako. Unajua una watoto wazuri bi mkubwa, nipatie yule wa mwisho ama yule wa kwanza, nigaiye basi. Unajua Mafuvu, nimekaa na upweke mwingi bi mkubwa, yani nakaa na upweke, wakati mwingine nasahau vitu vyangu vyenyewe vinapotea, sijui kama wa kike ama wa kiume, lakini mi naona wa kiume. Nisaidie bi mkubwa, mwenzio, unajua nimepita muda sasa.
Mafuvu, usiniletee upumbavu na laana za kwenu tena, usinizoe. Mimi nije nikupe mtoto wangu wewe, nije nikupe mtoto hata kama siwataki, lakini Mafuvu, siwezi kukupa mtu kama wewe, siwezi kukupa mtu kama wewe tena. Ukae mbali na mimi Mafuvu, haraka tena. Sasa ninavyoongea sasa hivi, ufutike mbele ya macho yangu. Amina, naona umekuja umesimama hapo muda mrefu, una tatizo gani? Leo umekuja na jipya gani? Umekuja kumshtaki nani? Kwa sababu kila siku katika hii ofisi yangu kumegeuka kama mahakama. Aidha kama sio umbea ni kushtakiana, ama umekuja kuomba pesa. Haya, niambie leo umekuja na kitu gani? Na kusikiliza kwa sababu nina kazi, nataka nifanye kazi. Muda wa kupoteza na wewe Amina sina hapa kabisa, yani sina. Madam, nimefikiria sana nikaona wewe ndo ambaye unaweza kunisaidia. Samahani sana ha? Madam, mimi nina kesi mahakamani. Yule baba mtoto wangu ameenda kunishtaki, amesema mimi nimemuua mtoto wetu, na ile kesi imeanza uchunguzi na muda na wakati wowote wanaweza kaniweka gerezani. Madam, naomba unisaidie sana. Najua sasa hivi una uwezo, unaweza ukanisaidia. Naomba unisaidie Amina, sina mtu ambaye anaweza kunisaidia. Na nikiangalia lile gereza, nikikaa kule gerezani, jinsi ambavyo nimeliona lile gereza, nitafia huko, nitafia huko, kwa sababu nitachukua kipindi kirefu. Nikitoka huko ni mzee, sina mahali pa kwenda. Ni nani ambaye atanisaidia madam? Hebu naomba unifikirie, naomba unifikirie. Amina, mi nahusikaje na kesi za nyumbani kwenu? Mimi ni mume wako, uliyetakiwa ukamwombe msamaha ni mume wako.
Mimi mwenyewe hujawahi kuniomba msamaha, japo ulinilaza kule ndani ya gereza kwa kosa ambalo sio la kwangu. Wivu wa mapenzi ulikusababisha wewe ukaniwekea dawa mimi. Dawa ambazo alikuja kunywa mtoto wako, kumbe uliokuwa umeweka sumu. Amina, sikiliza nikwambie, katika hii dunia shilingi ina pande mbili. Una upande wa kichwa na upande wa mkia. Kwa hiyo wewe utaamua kunyoa ama kusuka. Maadamu mchezo ulicheza mwenyewe, sasa kata kiuno vile ipasavyo. Na Amina, usiniingize mimi katika matatizo yenu, kwa sababu mimi mwenyewe naweza nikakupeleka pale na ukafungwa miaka mingi kama ambavyo ulivyonifunga mimi, kama ambavyo ulivyonisingizia mimi. Ulifikiri kipindi kile nilikuwa najisikiaje? Najua nilifanya makosa kwa wakati ule, nilifanya sana makosa. Nililemewa na wivu wa mapenzi nikakuingiza kule ndani, na nilimuua mtoto wangu mwenyewe bila kukusudia. Lakini maadamu nakuomba tusamehe yaliyopita, naomba unisaidie. Hapa sina mwingine. Nikikaa kule ndani kule gerezani na ile baridi, naweza hata nikapata, yani nikafa hata na baridi. Madam, sikiliza nikwambie, mimi hata kama unataka nikuombe msamaha mara 10,000, nitasimama hapa na kuomba msamaha. Amina, nitajishusha na kukuomba msamaha. Lakini madam, naomba unisaidie. Yule mwanaume najua ni cha pombe, ya anapelekwa na akili za kipuputa, najua atafanya tu anayoyataka. Madam, nisikie kilio changu, sina mtu mwingine wa kwenda kumlilia machozi haya. Amina, sikiliza nikwambie, nataka uende kule ndani ukajifunze. Mimi ni mmoja wa watu ambao nataka uende kule gerezani ukajifunze. Kwanza Amina, una ego. Nikiongelea ego najua haunielewi. Una madharau, una kiburi, ni jeuri, ni mtu ambaye ukiambiwa kitu yani hausikilizi, una vitu vyako vya peke yako. Nadhani ukienda kule ndani, ukirudi utakuwa Amina mwingine, sio wewe ambaye upo hapa sasa hivi. Kusaidia, naona siwezi kukusaidia. Labda urudi kwa mume wako ukamwombe msamaha. Ulilikoroga mwenyewe, itabidi ulinywe. Haya, unaweza ukaenda. Pole mrembo, nimeambiwa umesubiri hapa kwa muda mrefu kidogo. Ulikuwa una shida na Chantel. Niko hapa. Kwa majina naitwa Chantel Gonzale, ni mmoja wa madirekta katika hii Gonzale Enterprise. Na niliwahi kukuona sehemu nafikiri. Sijui niliwahi kukuona wapi, lakini sura yako sio ngeni sana. Karibu sana. Labda ulikuwa unapenda huduma gani Gonzale Enterprise? Na niko hapa kukusikiliza.
Asante sana Madam Chantel. Nimesikia sifa zako nyingi sana huko nje na ndio maana nimefika hapa. Jina langu naitwa Eva na niko hapa kwa ajili ya kuomba kazi. Mimi ni HR. Nimewahi kufanya kazi katika kampuni ya Joseph Enterprise. Nadhani huko unaweza ukawa umeniona, lakini mambo hayakwenda vizuri. Unajua, alipokuja bosi mpya, mambo yakawa mabaya zaidi, kwa sababu hajali maslahi ya wafanyakazi na kila kitu anachokifanya ni kwa maslahi yake binafsi. Akaleta ugomvi na wafanyakazi, basi nikaamua niache kazi pale Joseph Enterprise, na ndipo nilipoamua, kwa sababu na elimu yangu ambayo niko nayo na vile ambavyo sipendi mtu ambavyo anavyoonea wafanyakazi wengine, napenda kufanya kazi kwa uhuru na kufanya kazi ambayo iliyoko nzuri. Ndio maana nikaamua kuacha, na sasa nimekuja hapa nije kutafuta kazi. Nitapendezwa sana ikiwa nikifanya kazi katika hii kampuni.
Wewe unajua unayemwongelea ni rafiki yangu Sara, ni rafiki yangu, na wewe ni HR wa Joseph Enterprise. My dear, siwezi kukupatia kazi hapa kabla sijaongea na Sara hata mara moja. Yule ni rafiki yangu na namjua huwaga hana tabia ambazo umezielezea hapa. Kwa hiyo ni lazima tuzungumze ili niweze kujua. Samahani, naomba nikazungumze naye.
Samahani, sikujua kama ni rafiki yako, lakini wacha nikwambie kitu. Yawezekana namna ambavyo unamjua wewe sivyo ambavyo tunavyomjua sisi. Yule madam ni mtu hatari sana. Hata kama ni rafiki yako, inabidi ujitenge, kaa naye mbali. Ipo siku atakuja kukuharibia na hautojua ni siku gani. Kwanza ana roho mbaya. Madam, kwa sifa ambazo nimekusikia uko nazo, kaa mbali na yule mtu. Sio mtu mzuri hata kidogo.
Eva, samahani sana, nina kazi nyingi sana za kuweza kufanya. Unaweza ukaondoka na nikikuhitaji nitakutafuta. Kwa hiyo mimi sina kazi ya kukupatia, na kwa wakati mwingine wacha nikupatie ushauri. Usimzungumzie mtu vibaya usiyemjua. Umesikia eh?
Najua mapungufu yaliyoko pale Joseph Enterprise kwa sababu mimi na Sara huwa tunaongea sana. Leo hii umeamua kuja kumchafua rafiki yangu. Hebu ashumu ungemkuta mtu ambaye hamjui vizuri Sara, ungeweza ukazungumza hayo ambayo unayozungumza. Sara ni rafiki yangu, licha ya kuwa rafiki yangu pia ni wifi yangu. Kwa hiyo unaelewa namna gani ambavyo ninavyomjua vizuri. Wewe nenda tu, mimi na wewe hatuna kitu chochote ambacho tunaweza fanya. Na nikushauri kitu pia, unapoenda kuomba kazi usipende kuzungumzia mabaya ya bosi wako ambao umetoka, kwa sababu hata huyo unayeenda kwake ataogopa kwamba ukitoka kwake utazungumzia mabaya na hautosema sifa zake nzuri. Haya basi, uwe na mchana mwema, unaweza ukaenda.
Nimemaliza kazi yako. Baba yako akija mwambie aniwekee pesa yangu. Kazi nimeifanya vizuri vizuri kweli kweli. Fikisha ujumbe wangu, mimi naondoka. Mwambie nilifika kwa wakati na nimefanya kazi kwa wakati. Sawa?
Sawa fundi, lakini sasa si uniachie hapo ya vitumbua, kwa sababu na mimi nimekusaidia. Si mimi nilikuwa nimekushikia, sasa nani angekushikia eh? Si mimi nimekushikia hayo mabomba, niachie basi hapo kidogodogo. Si unajua mimi tu toa vitumbua tumbua na kula huko eh? Yaani nimekaa hapa sijapika muda wote, alafu naniacha hapa. So wanasema kama fundi waga wanatoa saidi ya fundi, na mimi si nilikuwa saidi ya fundi eh? Na nikakubeba kabisa huku mabegani nikakupandisha ili uweze kuona vizuri. Uone sasa hapo ulinichosha. Niachie kidogodogo bwana.
Ndivyo baba yako ambavyo amekutuma. Amekutuma kwangu kwamba nikuachie kidogodogo. Sasa sikiliza nikwambie, baba yako hajaniachia pesa. Sasa nitakupa kidogo, nitakitoa wapi? Subiri nipatiwe pesa, nitakuja tena nitakupatia pesa. Sawa binti? Nadhani umenielewa. Wacha mimi niwahi nikafanye kazi na maeneo mengine.
Usije ukanidanganya. Mimi siandae koromeo hapa. Yaani naandaa koromeo la kula mavitumbua, alafu wewe mwenyewe hata hujaniachia kidogodogo. Na sijakwambia umwambie sasa Baba Dorian, kwa sababu Baba Dorian ana mahasira. Akija hapa atanigombeza na mimi sitaki kurudi kwetu. Wacha nikwambie, huko kwetu huko. Hey, ukirudi, yaani mimi nakwambia kuna wadudu wa ajabu. Wadudu wa ajabu. Wakati mwingine unaweza ukakutana na mdudu, ukajiuliza we mdudu umetokea wapi? Alafu kule kwetu kuna vumbi. Unaweza ukaliwa na funza. Funza unawajua, wanaingia huko miguuni, wanakuwa wanawasha. Ukiwa unawatoa hivi funza. Yaani unasikia raha, lakini kidonda kinauma. Sasa sitaki kurudi, sitaki kuliwa na funza, alafu nitatembea mapandasha, sitaki. Usimwambie Baba Dorian, hiyo ni siri yangu mimi na wewe.